Mwanaume anatoka kazini akili imevurugika, anataka apumzike, apate faraja ya mke wake, faragha. Akiingia naye chumbani tena kashakuja baba, baba nataka nikae na wewe, hata hana muda wa kupumzika na mke wake. Unafikiri atakuwa na enjoy hiyo ndoa na hao watoto? Muda mwingine watoto wengi sio kwamba ndo kivutio cha kuishi ama kuona kwamba ndoa imenawiri, hapana. Zaa watoto ambao wewe mwanamke kwanza unawaona, hata mimi hapa nikiacha mwenzangu naweza kuwamudu. Unamsikiliza mwanaume, unazaa watoto wengi, mwisho wa siku anaona kelele hata akirudi nyumbani.
Wengine sio kama wanasikiza wanaume, wengine si wanajua akizaa watoto wengi mwanaume hata atapenda, mwanaume hata chepuka.
Aya, atapendwa? Hakuna. Yaani mwanaume hata umzalie mmoja, wameumbiwa hivyo, hawezi kustahimili na mtu mmoja.
We
Yaani wewe inabidi huo unakaa kwenye ndani. Wewe zaa hata watoto 8, lakini kipato chako kiwe kizuri cha kuwahudumia wote. Hakuna mtu ambaye anayeombea ndoa yake ije kufa kesho kutwa, wala hakuna mtu ambaye anasema atakufa kesho kutwa. Lakini sasa hivi tunavyoenda, wanaume wengi wanaruka mabeki kama ya Kichina. Ukimwona mwanaume anaruka Kichina, we mpige tai China, we hapo hapo juu. Yaani usikubali kulumbukiza watoto wakakushinda baadaye. Unaanza kuchanganikiwa na wewe unaanza kujiuza mwanamke ili watoto wale. Hapana. Zaa ambao wewe mwenyewe unaona hapa nikipata mmoja, ni huyu nikimpata mmoja mpaka ikifika miaka 10 nitakuwa nimejipanga nimpate wa pili.
wanantosha.
Fanya hivyo. Yaani fanya hivyo as much as you can ili tu kumlinda mtoto aishi kwenye mazingira bora na si hata hatarishi.